Kaunti hiyo hiyo, kongamano la ugatuzi linaloendelea katika kaunti ya Homa Bay linatarajiwa kukamilika leo baada ya siku kadhaa za mijadala kuhusu masuala ya maendeleo, usimamizi wa rasilimali na ushirikiano kati ya serikali kuu na zile za kaunti. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki anatarajiwa kutoa hotuba ya kulifunga rasmi kongamano hilo. Akihutubia viongozi wa kitaifa, magavana na wadau wa ugatuzi waliokusanyika kujadili mustakabali wa mfumo huo nchini. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku ambaye amekuwa akikita kambi tangu kufunguliwa rasmi kwa kongamano hili, atupashe zaidi kuhusiana na harakati za mwisho mwisho za kufunga harakati hii. Mutuku?
Asante sana Ruga Ival kutoka kaunti hii ya Homa Bay. Kama ulivyosema, ni kweli ni siku ya mwisho ya maswala ya kongamano hili la ugatuzi la mwaka 2025 na awamu ya 9 ya kongamano hili. Hiyo jana na juzi, mengi ambayo yamejumuishwa na yamezungumziwa ni pamoja na maswala ya ufisadi ambayo vinara ambaye ni Rais William Ruto, kinara wa ODM, wote kwa pamoja wanasema ni wakati wa uwajibikaji katika maswala ya ufisadi. Bali na hayo, kuna mengi ambayo yanaendelea na mijadala ya maana kuhusiana na maswala ya ugatuzi katika viongozi mbalimbali ambao wanahusiana na maswala ya gatuzi zote 47. Lakini wakati huu nipe nafasi ni kuonyeshe baadhi ya yale ambayo kaunti mbalimbali zimefika katika kaunti hii ya Homa Bay kuweza kuonyesha dunia hatua ambazo wamepiga katika maswala ya maendeleo. Na hapa niliposimama ni katika kaunti ya Tana River, ambapo pia wana mengi ambayo wangependa kutujuza kuhusiana na kaunti yao, na pia nitachukua dakika zako kidogo tu kwenda katika kaunti zingine kukuonyesha mawili matatu. Ningependa kusonga nawe moja kwa moja kuingia hapa tuone baadhi ya miradi ambayo kaunti ya Tana River imepiga hatua kwake, na ninao viongozi ambao watakuwa wakizungumza nami. Ninaona mradi mkubwa hapa, jina lako na utueleze ni kipi ambacho kipo hapa kwa lugha ambayo wewe unafurahia.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Maureen Kadzo na ni afisa katika kaunti ya Tana River. Tumekuja hapa kuonyesha ile kazi nzuri ambayo jimbo la Tana River linafanya katika nchi ya Kenya kwa niaba ya watu wa Tana River. Nitawaonyesha tu yale machache ambayo tuko nayo, lakini ni mengi zaidi ambayo najua kwa siku zimepita mumekuwa mkionyesha katika televisheni zenu. Hapa mbele yetu tuko na mradi wa unyunyiziaji wa maji kwa ajili ya kuwekeza ndani ya mashamba ili kuboresha uwekezaji katika chakula na pia yale mambo ambayo tunasema nutrition ama virutubisho ndani ya chakula. Katika Tana River tuko na irrigation schemes 5 ambazo ni za national government ama serikali kuu, na serikali iliweza kuona kuwa hizi irrigation schemes haziwafikii wale wakulima wetu katika Tana River. Kwa hivyo kuna miradi mingine ya kaunti 21 katika kaunti nzima ambayo inafikia sasa wale wakulima wetu katika kile kiwango chao cha kuwekeza ndani ya ukulima. So mradi huu unaonyesha mfano tu wa vile ambavyo hizi irrigation schemes zina run.
Nikifika kule inakaa.
Yes, ukifika hivi ndio inakaa haswa ukiwa pale Tana River. Tuko na ule mto ambao haukauki maji. Ndio mto mmoja Kenya haukauki maji siku yoyote. Kwa hivyo tumeweka kwenye tumewekeza karibu na mto huo, na pia tumewekeza visima ambavyo wakati mto umeshuka maji wakati wa kiangazi, visima hivi bado vinaweza kufikisha maji katika ile irrigation schemes. Na huu ni muundo ambao maji yakifika hapa yanaweza kufika katika hizi irrigation schemes. Kuna vyakula mbalimbali zaidi, kuna vyakula ambavyo wale watu wetu wa Tana River wanatumia kila siku kwa lishe bora.
Vyakula hivyo mnavyo hapa?
Tunavyo hapa, naweza kukuonyesha hapa mbele. Tuko na, ukiangalia pale mwisho pembeni, tuko na vyakula vya mbegu. Tuko na mchele, na huu ni mchele ambao unameeshwa pia kule Mwea, lakini halisi hasa mchele huu wa kwanza uliweza kumeeshwa katika Tarda irrigation scheme, na sasa mchele huu unameeshwa ndani ya Tana River. Ni pishori ile halisi ya Kenya.
Nilidhani kule ni kiangazi tu.
Hii hata labda ningekupatia uweze kunusia, wewe mwenyewe ungesema tukupikie hapa hapa. Kwa hivyo tuko na mchele, tuko na fanaka zingine kama pojo, tuko na mchele wa brown na tuko na sunflower.
Pia kuna vyakula hatukuleta hapa, lakini zile cooperatives zetu tumeweza kuziweka pamoja. Chakula hiki tayari wanaweza kukifikisha sokoni. Kwa hivyo tumeprovide infrastructure kama masoko pale ambapo wakulima wetu wakimeesha kile chakula hakiharibiki shambani. Kile ambacho wamepata zaidi wanakifikisha sokoni. Pia unaona tuko na ndizi, tuko na vyakula vile vya, tuko na matunda kama watermelons na matango yale makubwa zaidi. Labda unaweza kutuachia pesa zako kidogo tukakuuzia ili tango.
Ndizi lazima nionje, lakini najua pia kuna value added addition products zenye zinatoka katika kaunti ya Tana River. Maanake najua Rais William Ruto na viongozi wengine wamekuwepo huko wakilaunch haya. Tumefikia wapi? Ndo hizi ama ni zingine?
Sasa wacha nikuambie kwanza, nafikiri hakuna kaunti ama jimbo Kenya hii ambalo linafuga nyuki kama mnyama. Tana River tuko na mradi wa kuboresha ile asali ambayo tunapata kutoka katika wale wakulima wetu wa asali, na ukiangalia hapa, kando na ile asali tunapata, zile cooperatives zetu pia tumeweza kuzipatia nguvu, wameweza hata kutengeneza chakula, ile value add process. Utapata kuna cookies pale ama biskuti ambazo hazijawekwa sukari, zimewekwa asali. Pia tuko na mishumaa, tuko na ile propolis ambayo inatumika kwa dawa hasa kwa mambo za nutrition na mafuta pia ya kutoka katika asali. Ukiangalia hapa mbele, vile vyakula tunavyotoa pale mashambani, tuna yale mabaki yake tunatumia kuboresha chakula cha wanyama. Utaona hapo tuko na vyakula vya samaki na kuku na kadhalika. Pia wale cottage industries zetu kina mama tumeweza kuwapatia nguvu, wanatengeneza vikapu na hizi pia tunauza.
Okay.
Tumekuja kutafuta pesa pia, apart from kuonyesha yale mazuri tuko nayo.
Nimeona. Mimi nikiondoka hapa utanipa tu kikapu kimoja nirejee nacho kule TV47.
Kwa mfuko wako tu, kwa mfuko wako.
No, maanake umefanya kazi.
Kwa mfuko wako. Alafu utaona pia yale mabaki ya vile kile chakula tunatoa shambani tunatumia kutengeneza charcoal briquettes ambazo zinatumika pale manyumbani kupika. Tunaangalia pia kuboresha mazingira yetu na kuzuia ukataji wa miti kwa sababu ya kuchoma makaa. So tunatumia vyombo vingine kutengeneza makaa yetu. Hapa tuko na jiko ambalo halitumii moto wa kasi. Hili jiko ama hili kapu unaweka chakula chako ndani, unakianika kwenye jua. Tumebarikiwa na jua lingi sana Tana River. Chakula chako ukimaliza mama kutayarishia watoto, kufua, kutengeneza mambo mengine pale nyumbani, ukija kufungua ule mchele wa pale mwanzoni nimekuambia, unakula unafurahia.
Ndo hapa.
So hii tumeonyesha kuwa ugatuzi ndani ya Tana River unafanya kazi. Kando na hayo, kuna miradi mingine kama ile Green Heart Project. Tana River ndio jimbo peke yake ambalo liko na deltaic ecosystem katika nchi ya Kenya, na tumeangalia pale ndani ni miradi gani tunaweza kufanya. Kwa hivyo bado pia pale tumewekeza kwa wingi pamoja na wafadhili mbalimbali na national government ili kuboresha ile environment ya pale na kuwapatia nguvu watu wetu wa Tana River.
Asante sana Maureen, najua una mengi ambayo siku hii ya leo ungeniambia kuhusiana na masuala ya ugatuzi. Nitakuwa nikirejea hapa baadaye, vitu ambavyo vote nimesema nitakuwa nikibeba kuelekea Nairobi. Na bila shaka hayo ndio manufaa na urembo wa ugatuzi. Nitakuwa nikisonga katika kaunti nyingine, nisije nikaambiwa tu napenda Tana River, kuweza kuona kulikoni na hatua ambazo wamepiga katika masuala ya ugatuzi. Wajua jambo moja, mpenzi mtazamaji wa runinga hii ya TV47, ni kwamba mambo ambayo ni halisi katika ugatuzi ni kuhusiana na kuboresha, kuhakikisha kwamba services wakati ambapo zinafika mashinani na wale ambao ni viongozi na wananchi pia wananufaika kwa njia moja au nyingine. Niruhusu tutembee pamoja na mpiga picha wangu Momanyi kuona baadhi ya hatua ambazo zimepigwa na kaunti ambazo zipo mbali zaidi. Wajua wakati mwingi tunaona kutoka kaunti ambazo zipo karibu kama vile Nairobi, manake kule ndiko tuliko, lakini wale walio mbali wanapiga hatua gani? Njia ya moja kwa moja kutoka hapa nilipo niweze kukujuza, lakini kabla niendelee, kumbuka siku hii ya leo tunatarajia katika kipindi cha dakika kidogo zijazo kuweza kusikia kutoka kwake ambaye ni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kuhusiana na maswala ya ugatuzi, na vile vile tusikie kauli yake kuhusiana na yale ametuandalia siku hii ya leo. Niruhusu niingie pia katika kaunti ya Migori ambayo ipo karibu na mimi, nione ni nini ambacho kinaendelea huku. Najua pia wamepiga hatua mbalimbali. Hujambo?
Si jambo.
Nimefurahi kuwa katika kaunti hii yenu, lakini ningependa kujua ni kipi ambacho mnatuonyesha siku hii ya leo.
Siku ya leo umekaribishwa katika kaunti ya Migori na tunakuonyesha hii maua inaitwa Azolla kwa Kiingereza na inatumika kama alternative feed to fish and also to poultry, to rabbits and any other animal. Yeah, because iko na hali ya juu ya protein, so inasaidia kuimarisha afya ya ng'ombe na samaki.
Na hapa naona vitu vinakaa vitenge, ndo nini hivi?
Naam. Sasa upande huu tuko na watu wetu wa afya wanaweza kusaidia kueleza ni nini inaendelea huku.
Endapo utaniambia mam, ninaona hii but I don't know what exactly hii ni nini ama inafanya kazi gani.
This is called a pneumatic anti-shock garment. We use it in prevention of shock when we have complications due to postpartum hemorrhage. So this particular garment is an innovation that is helping in reduction of maternal mortalities due to postpartum hemorrhage. So when applied, the little blood that is remaining is reversed back in the venous return, so that it supplies the vital organs and keeps the woman stable until we get a definitive treatment. That could be a referral, that could be probably waiting for a doctor to do an intervention, that could be giving us also the other team of players that are in the emergency response team to have sufficient time to investigate or to examine for the actual cause of the postpartum hemorrhage and really, really intervene correctly.
It's a great innovation. However, can we find it outside Migori County?
Yeah, sure. We were partnering with Luala Community Alliance, a local organization that supported us in doing capacity building. And together, during the last devolution, we showcased the same and has devolved to other counties, and at least now they've moved even to 6 counties. And today we are still here, moving also to other counties that have so far I've seen Marsabit is very, very interested, because it helps us even in the rural communities where even referral is a challenge. And so with this applied and preventing mortalities owing to the postpartum hemorrhage and mothers going into shock, we really would save a lot of mothers.
Asante sana. That's a beautiful one. Huo ndio ugatuzi, na wakati ambapo tunazungumzia ugatuzi ina maana kwamba kule ambako hatukuwa tuna uwezo wa kupata masuala ya kuwasave kama akina mama, kama mlivyosikia, wengi walikuwa wanafariki dunia kutokana na maswala ya kuvuja damu kupita kiasi. Lakini pia ningependa kuona ni kipi ambacho kingine kipo hapa. Ninajua, naona sijui ni asali. How are you? I would like to know whether this is from Migori County or you bought it and brought it here.
Hi, good morning.
Good morning.
Yeah, my name is Eunice. We have a farm in Migori, over 300 beehives in Migori, in Suna East and Suna West. So these are purely from our farm with the support of Migori County Ministry of Agriculture and Livestock. Yes, so we produce honey, which is KEBS certified. We produce also tincture KEBS certified. We also produce cream from Migori. Yes. And we also have lip balm and suspension.
When you speak of lip balm, is it something you'd like to give me? At least I apply to my lips, then I tell viewers how it is.
I think if you don't take it, you'll miss something from this.
Oh, I'll miss something out of it.
So for me, I would, because it's natural, it's from bee wax, olive oil, and olive oil, you can eat it raw, you know that. It's very healthy. Bee wax is healthy, it's not synthetic like the ones you buy from the supermarkets. Sorry.
It's okay, it's part of the thing.
Yes. So this is pure, it's natural, no additives. So it's very healthy.
And what do you say about devolution?
Yes.
Because I know this wasn't there years ago.
I think it's a good thing because it gives us an opportunity to showcase what we are doing in Migori and also to see what other counties are doing so that we can also implement them and improve our county. It's a good thing, and I hope in future it will become a bigger, bigger thing so that it doesn't only showcase, but it empowers us, and especially ladies. Yes.
All right, thank you so much. Allow me to enjoy this one. Let me proceed to this other stuff. What do we have here?
Here we have sunflower cold pressed virgin cooking oil. It is cold pressed, that means it is not refined. It is chemical free, no additives nor preservatives.
So when using this sunflower cold press cooking oil from Kamida Enterprise, that is why we call it Kamida Fry. You don't use it like this other oil. Just put little of it, it spreads, and then you put your oil. And when using it also, you will not hear the normal notorious sound you hear from other kind of oil when you are putting your food into the oil. Chalala, you will not hear that. It's quiet, meaning there is no chemical reaction with water that is found either in the oil, in the onions or the tomatoes. So it is also good for our heart. So you find it gives a lot of strength to you and energy. So this oil, if you have someone suffering from arthritis, diabetes, high blood pressure, you can cook. After cooking, you take the spoon, teaspoon, you do top dressing while the food is on the table. This person should be able to eat for a certain duration. It doesn't treat, but it suppresses such kind of chronic diseases.
Thank you. That's a great milestone when it comes to devolution. And hapa sijui ninaona nini na ningependa kujua kama ni kutoka Migori. Mami, how are you?
Niko salama, natoka Migori County, inaitwa kampuni Julitam Processors Unit. Sisi ni wakulima wa cassava, pia tunafanya value addition ya cassava. Tuko na mbegu za cassava hapa, tuko na unga, composite flour na pure cassava flour. Hiyo pure cassava flour tunafanya na value addition, tunatengeneza crisps, karukaru, crackers, chins chins hadi cakes. Ndizo tuko nazo hapa.
Zenye hazina additives.
Hazina additives.
Alright. So umesema hii ni crisps zenye zimetengenezwa na hiyo, na ukasema hizi ni nuts ama hizi ni za cassava.
Hizi ni crackers za cassava, zimetengenezwa na unga wa cassava, pure cassava flour. Alafu hii ni composite flour, iko na sorghum na millet. Tunatumia kwa kupika uji, ugali, ni hivyo. Alafu hii ni cassava dry chips. Hii ni chips ya cassava.
Hiyo chips nikirejea Nairobi nitakwenda nayo. Thank you so much. Na bila shaka hayo nimesema kama nilivyosema awali ndio manufaa ya ugatuzi, lakini singependa kuondoka kama sijafika katika kaunti ya Wajir pia ambayo imepiga hatua katika maswala ya ugatuzi, na nipate kukuonyesha pia. Nimesema leo natembelea kaunti ambazo zipo mbali sana, tofauti na ilivyo katika kaunti zingine, kaunti ambazo si kwa kwamba sipendi kaunti ambazo zipo karibu, lakini kumbuka hatua ambazo zimepigwa na ugatuzi kama alivyosema kinara wa ODM Raila Odinga ni pamoja na masuala ya kuhakikisha kuwa wananchi wanapata fedha kwa njia ya moja kwa moja na pia zile services zinawafikia kwa njia ya moja kwa moja. Hapa nipo Narok. How are you? Nimeona tuna shanga. Ningependa mtu aniambie hizi shanga zinatengezwa kwa namna gani na kama atanipa hata moja nifurahie. Unaweza kusimama?
Hizi shanga ni sisi tunaunda, tunashona. Kuna ile ya kushona na loom, kuna ya kushona na manila, kuna ya kushona na uzi, kuna ya kushona na wire ambayo tunaita ngorini in our language. Na pia tuko na nguo, tuko na shati ya wanaume, tuko na dresses ya wanawake, tuko na bracelets ya wanaume na wanawake pia hapa, na pia ya watoto, yeah.
Hizi bracelets ningependa kujua zile ambazo ni za wanaume, na hii kwanza huwa naiona watu wamevaa sana, ina maana gani?
Hii inavaliwa na mama wakati anaenda sherehe na pia msichana.
Unaweza kunivalisha manake naenda sherehe. Ningefurahi kuvaa hiyo shanga, ndio nikiendelea kuambia watazamaji nifurahie zaidi kuambia ipo namna gani. Umesema hii shanga nikiwa nakaa hivi ninakaa mtu ambaye anaenda sherehe.
Unakaa mtu mwenye anaenda sherehe, hata special occasions like ukienda kuona mkubwa unavaa. Juu culture yetu mara mingi tunavaa shuka. So wakati unaenda hata kuonana na wakubwa una dress well, unavaa hizo shanga, unavaa ya mikono, kuna belt ya waist, na pia tuko na ya kichwa ambayo tunaita headgear. Tuko na vitu mingi.
Na hizi vitu wakati ambapo mnatengeneza mnapata support kutoka kwa county, na pia kuna markets kuhusiana na hizi shanga, manake najua Masailand ni kuhusiana na shanga.
Hatuna market sana, hii ni seasonal. Bado hatujapata market, hii ni seasonal. Kwetu tunauza seasonal, wakati kuna sherehe Hapo sasa unapata biashara. Lakini for now hatuna market ambayo tunasema hizi vitu tunaweza peleka kwa market fulani, of which tunalilia serikali. Hii kazi ilianzishwa na president wakati alikuwa deputy, kazi ya ushanga. So tunaomba kama itawezekana tutafutiwe market ambayo tunaweza uza hizi vitu either internationally or locally, bora tupate nini market ya kuuza.
Asante sana. Jina langu ni Naserian, nitarejea baadaye. Niruhusu niingie katika kaunti ya Wajir kama nilivyosema, kuona maswala ya ugatuzi pia wamepiga hatua kwa namna gani. Sijui kama unaona nimependeza kuhusiana na maswala haya, lakini nimekuambia baadaye, dakika kidogo zijazo, tutakuwa tukiingia katika kaunti pale katika ukumbi ambao tunatarajia kuona kwa njia ya moja kwa moja, wakati ambapo naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki atakuwa akizungumza kwa njia ya moja kwa moja kuhusiana na kufunga kongamano hili ambalo limekuwepo. Kumbuka hiyo jana tumekuwa na masuala mengi zaidi ambayo yanahusiana na masuala ya ufisadi, wengi wa viongozi wakisema ufisadi ndio changamoto kuu katika maisha ambayo tunapigana, ama wakati ambapo resources zinakuwa devolved, wakitaka wale ambao viongozi wanapigana na ufisadi na idara mbalimbali wahakikishe kwamba wamewajibika. Na hiyo jana Raila Odinga alisema kila mtu ni mfisadi. How are you? Nipo katika kaunti ya Wajir na nimesema lazima nione kutoka the farthest county, nione ni nini ambacho kinaendelea katika kaunti ya Wajir. Naona tuna mambo mengi zaidi hapa. Uniambie jina lako na hatua ambazo zimepigwa katika hivi vitu vyote.
Asante sana, karibuni hapo Wajir. Kwa majina mimi naitwa Mohamed Jele, mimi ndo director ya protocol ya governor. Sasa hapa tumeleta mapochopocho mengi sana ya ambazo tunatengeneza kule. Ukiona kama hii ni yogurt ambayo inatengenezwa kutoka kwa maziwa ya ngamia. Ni nzuri sana, very organic. Tuko na asali pia. Tuko na asali inatoka kaskazini mwa Wajir. Tuko na watermelon. Hii ndio the sweetest melon in the country. A family of 10 hata hiyo hawezi maliza. It is several kgs old. Alafu tuko na hii kwa lugha ya nyumbani tunaita nyirinyiri. Ni nyama ya ngamia ambayo inakaa, inaweza last for even 6 months.
Hiyo ni nyama ambayo ninaweza kula, iko ready?
Yes, unaweza kula hata. Utataka kuonja? Hebu we, nisaidie kijiko. We.
Ningependa kuonja nyama ya ngamia moja kwa moja, na ninaona pia mna shanga na mambo mengine, lakini kabla sijaionja niruhusu nielezee haya yote ambayo yapo hapa.
Hizi pia tuko na vikundi vya kina mama ambao wamekuwa empowered na serikali ya county, ambao sasa wanatengeneza hizi vitu. Hizi ni mapambo za nyumbani, na pia hii nyama ya ngamia pia ni kikundi kingine cha wamama ambao pia wana produce hii sawia na maziwa. Tuko pia na hii ni cream natural organic ambayo imetengenezwa kutoka kwa nundu ya ngamia. Na wale watoto unaona kama watoto wa Nairobi katika sehemu za baridi wanavalishwa ile nguo nyingi, so kuna kuangana ile skin defect that comes from you overclothing the kid. Ukimpaka hii mtoto anakuwa hakui na hayo matatizo.
Ninaona kitu ya green hapa na sijui ni nini, samahani kwa hiyo, sijui hii ya green ndo nini na inatusaidia kwa namna gani?
Hii ni simsim oil, inatumiwa kupika chakula, kupika breakfast, vitu kama zile, unajua sisi tunapika vitu anjera, sisi mandazi na vitu kama hivyo. Sasa ni aina fulani ya mafuta ya kupikia, lakini inatoka kwenye simsim, na hii pia inatengenezwa kutoka Wajir. Yeah.
Wakati ambapo nitakuwa nikionja hiyo nyama, hapo ndio nitakuwa nikikamilisha, maanake muda wangu unakamilika.
Kuna hii ni zile blocks ambazo kwenye compound huwa inatengenezwa kukava kama parking yard za hospitali, za nyumbani na nini, na tunatengeneza kutoka kwa recycled waste. Sasa zile chafu zote ambazo zinakusanywa Wajir, tuko na recycling plant ambayo serikali ya county imetengeneza na vijana wengi wameajiriwa pale, imeleta ajira na tuna produce hizi, na wakazi wa Wajir siku hizi kwenye nyumba zao zote ukiingia ni safi kabisa.
Asante sana kunipa nafasi pia kuweza kuona yale ambayo tunayo moja kwa moja kutoka kaunti mbalimbali. Nimesema jina langu wakati nikitokea kule Eldoret, kule Narok ambako wamenivalisha huu shanga. Ninaitwa Naserian, lakini kwa sasa naondoka. Jina langu Liz Mutuku. Mpiga picha wangu amekuwa Momanyi, na pia nimekuwepo na Majanga kutoka kule kwa digital kuhakikisha kwamba tunakuonyesha yale ambayo yanajiri moja kwa moja kutoka ukumbi huu wa Homa Bay. Baadaye tutakuwa tukiingia kule ambako Rais William Ruto atakuwa akizungumza kwa njia ya moja kwa moja.
Kijiko ya nyumbani.
Sawa. Na tuambie inaonja vipi? No, ni Elizabeth Mutuku hapo katika kaunti ya Homa Bay akitembea tembea na kuzuru kwenye kambi tofauti ambazo zimekitwa pale na kaunti mbalimbali. Mwelekezi wangu hajataka tuelezewe nyama ya ngamia inaonja vipi, lakini tunatumai Elizabeth Mutuku atatuletea sisi ambao tulisalia hapa kwenye studio. Kazi safi sana mtazamaji, basi ndio imekuwa.